Mambo vipi mwanamchezo wa Global TV? Nimerejea tena na zile tetesi zinazohusiana na masuala ya usajili na kadhalika. Lakini kikubwa hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison alizua sitofahamu kwenye klabu hiyo, lakini amerejea. Morrison amesema nimerejea rasmi kwenye kikosi cha Yanga. Ameahidi kuwa kufunga mabao na kutengeneza nafasi za kufunga dhidi ya Simba katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la FA. Hivyo kauli ya kocha wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael akieleza ahadi ya mshambuliaji wake Bernard Morrison mara baada ya kutua mazoezini juzi. Jumatatu iliyopita Morrison alitimuliwa kambini na kocha Eymael baada ya awali kuondoka bila ruhusa, huku akiripotiwa kuwatisha walinzi waliokuwa wakilinda kambi ya Yanga kwenye hoteli moja pale Mikocheni jijini Dar es Salaam. Baada ya tukio hilo, Morrison alionekana ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF baada ya kuitwa kujadiliana na mabosi wa taasisi hiyo hususan kuhusiana na ishu za kimkataba. Juzi Alhamisi alirejea Yanga na kuanza mazoezi ya pamoja na wenzake. Kumbuka kabla ya hapo Morrison aliwahi kugomea safari ya timu hiyo kwenda mkoani kucheza mechi ya ligi kuu soka ya Tanzania bara dhidi ya Mwadui kule Shinyanga na JKT Tanzania huko Dodoma, akidai kuwa yeye ana majeraha. Yanga itacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Biashara United. Vile vile ikijiwinda na maandalizi ya kuwavaa Simba kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA hapo Julai 12 mwaka huu, ambapo mchezo wao wa mwisho Yanga ilishinda bao 1-0, mfungaji akiwa Bernard Morrison. Morrison alijiunga na Yanga Januari mwaka huu akitokea kwa Ghana. Tangu siku ya kwanza alionyesha matumaini makubwa kwa mashabiki hao baada ya kuibuka na staili yake ya kuupanda mpira na kupiga pasi za manjonjo. Akizungumza na Champion Jumamosi baada ya kurejea, Morrison alisema atahakikisha anatoa burudani ambayo haijawahi kutokea kwenye mchezo yote iliyobaki ya ligi kuu na kombe la FA. Namshukuru Mungu kwa kuendelea kunisimamia na kuwa mzima. Kubwa watu watambue kuwa nipo Yanga kwa ajili ya kazi na kuhakikisha natoa burudani zaidi kwa mashabiki wetu, jambo ambalo nilianza nalo wakati najiunga na Yanga. Kwa upande wake kocha wa Yanga Luc Eymael ameliambia Champion kuwa tayari umemalizana na Morrison na suala lake limebaki kwa uongozi baada ya kuomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya Jumatatu usiku kambini saa chache kabla ya mchezo wao wa kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar siku ya Jumatano. Katika kikao changu na yeye nimeongea na Morrison kwa muda mrefu sana juzi. Kwa upande wangu nimemalizana naye na sina kinyongo naye, na nikimhitaji katika mchezo ujao dhidi ya Kagera Sugar basi nitautaarifu uongozi ili tumlete ajiunge na wenzie. Morrison kaniudhi mengi sana makubwa na kikubwa, yupo hapa kuisaidia timu yake ya Yanga na atalithibitisha hilo siku ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA dhidi ya Simba, kwani ameniahidi kufunga bao au kutengeneza nafasi ya kufunga katika mchezo huo.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.